Download na install app ya Bongo Boxing Safari kupitia Google Play Store.
Mimi nipo. Kwanza mambo vipi wanangu? Bwana wanangu Mbagala, najua mmenimisi sana. Ndugu yenu nimerudi. Mimi nilikuwepo, nilitangaza kustaafu ngumi sawa. Lakini nikakaa nikajiuliza bado umri unaruhusu. Nimerudi kwenye ngumi na nimerudi kwenye ngumi chache za mechi mbili zote nimeshinda KO. Nafikiri ya kesho inakuwa ya tatu. Mapema tu, wala msiogope. Umeona? Lakini niwaambie wanangu Mbagala, yaliyopita si mbele, tugange yajayo. Alafu yanafurahisha kuliko yaliyopita. Au sio? Sisi tupo kwa ajili ya kazi. Nyumbani hatoki mtu. Wanasema kwa Mkapa hatoki mtu, Dar Live hatoki mtu, pale nyumbani kwetu.
Bwana Kaoneka anasema ngumi zikisha kuathiri huwezi kuacha. Hizo ni mbwembwe tu. Hayo inakuwaje?
Swali baba, kama dawa.
Kama kawaida. Kaoneka unamjua vizuri wewe?
Namfahamu vizuri sana.
Unasemaje?
Mimi sina maneno mengi kwa sababu nimetrain vizuri, nimefanya mazoezi natosha kila kitu. Na uongozi mzima wa gym yangu ya Keko imeniongoza vizuri, naamini nitashinda.
Mbona una hofu?
Sina hofu, sina hofu bwana.
Au sio?
Sina hofu. Subirini kesho kukuche, kazi ifanyike.
Bana, kuna Watanzania wanakutazama kwenye TV hapo. Hebu mwambie kitu.
Sina mengi ya kuambia tu, zaidi nawaambia mashabiki zangu kwa sababu mimi nafikiria wengi hawajaniona hata nikiwa nimepanda kucheza, lakini wanaonijua vizuri kutoka nilipoanza kucheza amacha kule kwa Kinyogoli Ilala, wanajua nilifanya nini, na wanangu wote ambao wanafanya nao sparring sehemu zote ambazo nishawahi kutembea Gymkhana kote wananifahamu kazi yangu inakuwa vipi. Mimi nafikiri tu kesho tu kukuche vizuri, Mungu atujalie uzima, Kaoneka aje aone kazi kwamba bwana hii kazi baba, kazi.
Mbona huku kuna jamaa anasema unapigaga mabondia viazi. Kaoneka shambonda mtu huyo ujue.
Ameshapiga ndio na viazi, pengine na yeye naye anaweza kawa viazi kesho. Kwa hiyo subiri tu kesho kukuche, pengine naye akawa ni viazi vile vile. Kwa hiyo kazi tu kubwa uzima.
Bwana Kaoneka, yani kutoka kuwa binadamu hadi kiazi.
Unajua nikwambie kitu? Mimi tu kama siwezi kuhofia kwa sababu kwanza mimi nimepigana na mabondia ambao tukataja hapa unaogopa. Sasa huyu hata vita ngumi haijui. Mimi vita ngumi naijua. Alafu mdogo wangu umeingia kwenye ngumi, ngumi sio mchezo mzuri. Subiri kesho kazi uione.
Inakuwaje wana? Mwa kuitwa Shaban Kimimbi aka Ola Ola.
Ola ola.
Kesho mtimieni kwa wingi hapo Dar Live au sio? Mje kuona mikwepo ya ajabu. Kaka kazi kazi.
Bana, Muhumba.
Sikia wewe.
Muhumba.
Ya.
Inakuwaje?
Kama kawa mwana.
Umemsikia ola ola?
Ya, nimemsikia.
Kesho tunafanyaje? Sogea hapa, sogea hapa, sogea hapa ili uonekane vizuri.
Nimemsikia au bwana? Au vipi bwana? Mimi katika wale siongei sana au vipi bwana? Ngumi ulingoni au vipi bwana? Tutakutana pale kati afu tuonyeshane kazi. Ya.
Bana, unamjua Discipline Master? Unamjua gari ya tano Suma?
Ya, namuelewa vizuri sana.
Anafanya mazoezi na Shaban Kimimbi.
Safi tu.
Au sio?
Fresh tu asubuhi.
Hatuogopi wa nini?
Baridi tu, baridi barafu.
Bwana jamaa anasema hata haogopi chochote.
Ndo fresh, asiogope. Tupigane tu, tunajua uwezo, tunajua.
Ya, naonyesha uwezo, ufundi, ujuzi.
Ya.
Kwa hiyo safi tu, haipingwi.
Kaka hiyo. Amini, amini ya.
Baridi.
Inakuwaje?
Kama kawa babu.
Bana, uwezo wako ni mkubwa sana kama jina lako.
Bwana ananijua, mimi sio mgeni.
Umeona kidali hiki?
Sio mgeni, nguvu tu.
Umeona kidali hiki?
Sio nguvu babu.
Umeona kidali hiki?
Ngumi akili bro. Hatuangalie mwili. Ngumi akili bro.
Au sio? Kwa mwili wewe hauna.
Babu ngumi akili.
Watanzania wanauliza unasemaje?
Bwana mimi najua, mimi naamini kwamba mimi sio mgeni kwa Watanzania wengi, wengi wananifahamu, wengi wananifahamu Said Uwezo. Na hilo jina sijajipa chumbani, nimepewa. Na walijua kwa nini wakaniita Uwezo. Uwezo utauona kesho, sina maneno mengi. Uwezo utauona kesho.
Bana, jamaa anasema ngumi ni akili bana. Huu mwili wewe kabebe nani?
Basi tutajua siku hiyo. Mimi nachoomba tu wote mtimie muje kuona kitu gani ambacho kitatokea Dar Live. Tunawakaribisha wote kwa kiingilio cha 3000 tu hapo Dar Live.
Alimbonda mtu lakini tandika wewe mwanao.
Mimi mwenyewe nilimbonda mtu anamjua niliyombonda.
Kwa kesho ni kubondana tu.
Anajua mwenyewe huyu jamaa. Anajua.
Bwana, asante sana. Asante sana, niwatakie kila laheri.
Mimi nasemaje Watanzania wenzangu, ndugu zangu, mimi ndo Bakari Kitogo, aka yangu Bekawela ndo jina langu la kazi.
Bekawela.
Yogope inatisha nikikunasa wewe utaambia ndugu zako. Hii ndio mikato yangu mimi mtu mzima.
Au sio?
Yeah.
Na ngumi kwako burudani.
Kwangu ngumi burudani, huu ni mchezo tu, sio vita. Mimi sipani.
Upanii.
Bwana, mpinzani wako ulimuona alimbonda mtu juzi ujue.
Ndo nilimpigaga mpo Afrika pale.
Au sio?
Yeah.
Kwa kesho maajabu zaidi ya yale.
Mpunguze ujanja ujanja ili niweze kufanya kitu kinyoeleweka. Mimi nina akili na timamu wa akili. Na nipo fiti kwenye mwili pia.
Bwana, shukrani sana.
Okay.
Oa vipi jamani hapo? Kama kaa eh? Oa, naombeni sana mjazane vile da safari da live au sio bwana? Naahidi kuonesha mchezo mzuri au sio bwana? Tuonge yani tuwe wengi nini kwa wingi hivyo yani.
Zahoro. Bwana, umemsikia Mluwale?
Nimemsikia msela wangu.
Unasemaje?
Fresh. Kazi kaiona juzi bwana. Kwa hiyo ndo vile vile. Yeah, ndo vile. Mzuri.
Naye kambonda mtu lakini siku hiyo.
Simpingi mzuri lakini mi mzuri sana.
Mzuri tena rafiki yangu.
Hauna bisha mwanangu.
Siwezi nikabisha mwanangu hapo wenyewe hapo, tuombe Mungu kesho. Kesho sio mbali au sio bwana? Tuombe uhai na uzima.
Oya, huyo anaogopa, huyo umesikia? Huyo anaogopa kuongea ukweli.
Usiseme naogopa, usiseme.
Huyo anaogopa kuongea ukweli. Mimi jana nijua kwa sababu kaona show ya juzi ile, au sio?
Wewe mwenyewe yangu si umeiona lakini au sio bwana, na uka appreciate kwamba nipo vizuri au sio bwana?
Anaogopa.
Tuombe Mungu kesho ifike. Mimi naahidi mashabiki zako kuwaonesha mchezo mzuri.
Oya.
Hivyo yani.
Sauti.
Bana ngoja kwanza. Bana wadau, mnakumbuka niliwaambia kuna bondia mmoja juzi alivyoshuka ulingoni mpaka machozi yanamtoka. Alishinda kwenye fight lakini mpaka machozi yanamtoka. Ndio huyu hapa Peter Tosh Mluwale. Bana wadau wanauliza mbona ulikuwa unalia Jumapili Tandika?
Cha kwanza ilikuwa ni furaha.
Angalia kule wanakutazama.
Cha pili walitokea marafiki ambao sikutarajia siku moja kwamba watakuja kunisupport kwenye mechi kama vile. So unajua.
Au sio?
Yeah. Na mimi pia ilikuwa ni ndoto yangu ya kufanya vizuri hivyo.
Kesho pale wanajaa mara 10 ya wale watandika. Kilio kitakuwaje? Sitakuwa kama kliniki mwanetu.
Naahidi tu kufurahisha zaidi Ivan, kwa sababu ngumi sio mchezo wa maneno maneno, afu watu wako wana maneno sana, afu ngumi ni vitendo yani. Hivyo.
Bana asante sana. Asante sana Peter Tosh Mluwale. Hapa wadau wanataka wakusikie. Anthony Mnyando XL, utueleze umejipangaje kuelekea kesho nusu finali dhidi ya Swaibu Ramadhan. Waangalie hivi wadau.
Kwa jina naitwa Antony Peter, natokea Mbagala, maeneo ya kata kwa Mwalaba. Umeona? Yani nimejiandaa kutosha zaidi ya mpinzani wangu Swaibu Ramadhani. Swaibu Ramadhani mwaka jana alinipiga kwa pointi 2, ilikuwa kivule. Safari hii akasema kwenye bahari nani kati ya chumvi na kwenye dafu nani kati ya maji. Chuzi wa supu unywa moto mapema tu. Namtamani sana huyu. Atasema chakula cha mboga na nani afu asini hapo na kijiko. Kazi kazi.
Bana Swaibu, umesikia mchuzi ukishapoa ni juisi hiyo tena.
Oa, wanangu vipi? Oa, mimi nataka mtimie hapo Da Live. Alafu mimi siongeagi sana, ananielewa. Ananijua vizuri. Kwa hiyo mimi sitaki mkose. Au sio? Sijui kiingilio itakuwa shilingi ngapi, lakini msikose wote. Yaani kama mlivyoingia hapa na hapo tu mjae hivyo hivyo.
Bana Mnyamwezi umemsikia.
Mimi sina maneno mengi.
Bwana, nakataa.
Alafu siongee.
Hakuna tuzo ya mlevi ambaye zikomoa bia, au sio? Hakuna tuzo ya mlevi ambaye zikomoa bia.
Oa, huyo anaongea maneno yale ni ya kanga. Haya maneno ya kanga. Alafu sasa kwenye kanga sijui hata waseme wewe mimi sijui nitakufanya. Hayo yote maneno ya kanga bado nasema.
Chakula cha mbwa kala nani atasema huyu? Namtamani sana kama nyama.
Bana asante sana, asante sana, asante sana Anton Mnyando XL na Swahibu Ramadhan.
Mimi wanapenda kuniita Maganga Kulwa aka Mwana Malundi. Mimi nimetumwa kazi, sija kuleta masiala. Yote kwa yote, mimi sipendi kuongea sana. Ila Blaza Kashinde naomba tumwache na akae pembeni kwa sababu hii shughuli nimeingilia mimi. Maganga Kulwa, naongea kama Maganga. Wanangu wa Zakiemu wananijua. Hamna mtu asiyenijua hapa. Nataka kesho mje muangalie masumbwi, mje muangalie mawe. Nataka kesho muje muione kazi ya mwanenu champion wa mtaa. Ndo mimi hapa, sina mengi.
Bana mmemwona champion wa mtaa. Champion wa mtaa 2022. Bana jamaa mbona anajipa ufalme kirahisi rahisi hivyo? Wewe unaweza ukakubali wewe akawa champion wa mtaa alafu wewe upo.
Eh bwana, mimi huwaga siku zote ongeagi sana, naongea mikono. Kama yeye anapiga ngumi mbele na mimi napiga ngumi mbele. Kwa hiyo Tuje kwa wingi Dar Live kwa kiingilio kwa shilingi 3000. Bwana asikose mtu. Muje kuangalia ngumi Laza, Discipline Master dogo zake. Hapo mje kuangalia.
Bwana umemuona? Umemuona Furahisha anavyosema?
Ya, nimemuona Faisha.
Kesho mapema tu anasema.
Acha tambe, acha tambe, lakini kayakanyaga alafu kaja nyumbani. Hapa ni nyumbani kwangu. Kama alivyoongea Blaza Kaoneka. Kama pale ni nini? Pale ni kwa Mkapa. Hapa ni Dar Live. Dar Live hatoki mtu.
Live.
Lazima ukae hapa, ni mawe live.
Mshindi kati ya Furahisha na Maganga Kulwa atacheza undercard ya Twaha Kiduku na Alex Kabangu. Kwa hiyo mshindi wa fight hiyo kesho hiyo hiyo atasaini mkataba kwa ajili ya kwenda kucheza katika fight kubwa ambayo inakuja kati ya Alex Kabangu na Twaha Kiduku. Sasa haya ni moja kati na mambo mengine tutayajua kesho pale. Hii nimeona nihitaje kabisa. Sawa jamani, eh? Haya, nyingine kwenye fainali nataka niwalete malejendari wa Mbagala. Mnamtaka bondia gani aje kucheza siku ya fainali kuacha kesho? Nani?
Namtaka Ibrahim Okola, Simba wa Mbagala.
Mtaka ndugu yangu Mkalekwa, Simba Mbagala. Mkalekwa ndio tunamhitaji bwana.
Mkalekwa gani?
Salem Kalekwa.
Hey.
Tunamtaka Salem Kalekwa.
Mkalekwa njoo kwanza kwa juu tusikie.
Mbona kama ulikuwa unawakonyeza wote unawaambia njoo hivi, njoo hivi, njoo hivi, njoo hivi sogea.
Mko tayari kwa Mkalekwa? Mko tayari kwa Mkalekwa? Mkalekwa, unawaambiaje siku ya fainali ambayo mpaka sasa imepangwa kufanyika Chamazi, lakini tunaangalia kesho mashabiki mkijaa sana pale Dar Live, basi fainali tutairudisha Dar Live, lakini mkija wachache itabidi fainali tuihamishie wapi? Chamazi. Sasa Mkalekwa, wadau wa Mbagala na Chamazi na nyinyi Mbagala wanataka kukusikia, unawaahidi nini na unapenda nini, na wenyewe wanatamani kukuona mwana Mbagala mwenzao.
Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka nimeweza kusimamishwa hapa na viongozi wangu. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu nimeweza kusimamishwa hapa na viongozi wangu. Nadhani wapenzi wangu wa Mbagala, washabiki wangu wote wa mtaani na kadhalika, yani Temeke yote nadhani mnanijua vizuri. Na wasionijua nadhani siku hiyo ya fainali, au sio bwana, upande wa Temeke wote nadhani mje kuiangalia mikono yangu inafanya nini. Sio kuongea sana ndo kupigana, bali kuongea ni yule mwingine anakuwa muoga, ila mimi naongeaga na vitendo tu mikono yangu. Jabu inauma kama kawaida, laiti na kuumiza kama umegonga na bodaboda unalala tu na kuokota. Na siku hiyo tunataka kama kawaida. Kiongozi promoter yetu yani Embrace lazima ikae pembeni. Kutoka na hapo mtu namchukua nampeleka kule mapema. Nadhani unajua mkono huu kama nilivyomfanya shauri na wengine watafuatia. Anakuja karibuni sana. Na natakia ni kwa kila Mwenyezi Mungu, yani Mwenyezi Mungu atujalie kwa kila mtu anaokuja, au sio bwana? Muje na furaha na ushindi wa Mbagala wote. Na wengine tofauti na Mbagala, na wengine pia na washabiki wengi, wengine Kariakoo, Kinondoni, wapi wapi. Lakini nataka Watemeke kwanza muje kuona, mnasikiaga tu Mkalekwa anaenda nje na kupigana, mbona Tanzania tujamuona? Sasa siku hiyo ndio muje kwa wingi, muje kuangalia kazi yao. Msione labda mtu anakaa anatembea mnamuona kama ile msela, sijui kama bisho. Mimi sio bisho, mimi mtu wa kazi, mimi msafi tu. Nakubali wanangu.
Makofi kwa Mkalekwa.
Hao wote ni madogo janja ambao wanawakilisha chama la Mbagala rangi tatu. Ipo chama la B combination. Bana, sasa bila shaka walichokifanya mmekiona, au sio? Tunafanyaje? Bana dogo lao. Oya. Bana, jamaa anasema eti mgawane.
Freshi tu. Fusi mwanangu mimi namjua.
Fresh tu, au sio? Au sio? Haya dogo li. Bana, mchongo kugawana mbona kama sio kweli jamani?
Wote na vipaji au sio? Mwanangu nafunga wote Stombagi stili chama. Kwa hiyo leo imetokea tu.
Au sio?
Piga kwa vinanda, waona bokati basi kibua mcha. Jamani kibamchanga yo, akachanga yo, kibamchanga yo, akachanga batera kibamchanga yo, akachanga yo, kibamchanga yo, akachanga. Jamani kimuona boya boya kukutisha, ukimuona boya boya kukutisha, jamani kukukesha yo, kusebesha yo, kukutisha yo, kusebesha. Shika kibali, shika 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 shika, ashika. Masala tunahesabu 1 mpaka 10. Tunahesabu 1 mpaka 10 kibada twende. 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 Na sana moja. Wakipenzi umeniroga, kweli umenikamata meneka kwa kisoda. Usingoje kusubiri msume la kabili na washona pilipili. Bwana mshona viatu, awanijua natokea rangi tatu. Basi chooni kuchune, sifa wa mwanaume unajua wewe ni mashine. Basi si kwa mkutano, kweli niliwakilisha dogo jaja kwa manjano. Kwa wazungu kuna tisha, ukipita usiku nasikia unaitwa. Kweli mimi naitwa baba, ndio na mtoto ana miaka 7. Zunguluka tuone, kwenye mzigo singeli usifoti tufanane. Kuna jambo linapita kwenye mzigo singeli wauni wananiita. Kwa matenge na wagumu walijua mimi mpole dogo la karibu. Jamani tukutango.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Sikia DJ. Humo humo humo. Tena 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 na saa 10. Ameme sio meme, kama kweli unajiweza basi post stejini kwa kabisa. Na dogo wanu ninatisha, nimekuja stejini Mbagala na wakilisha kwa saa 8. Dogo wajui kutunga ameachwa na mume wake amekuwa kama mjane kwa saa 7. Huyu mtoto kahaba najifunza sela mavito anapo siku kaba kwa saa 6. Na dogo wanu ninatisha, nimekuja stejini Mbagala na wakilisha kwa saa 5. Kina mama mkutano sipo sibipu na mimi dogo unakata ngano kwa saa 4. Na chogo yupo chini na umeachwa na mume wako umekuwa kama mjane kwa saa 3. Unakataa katuka tusingeli safari yako bora ungeshona pia kwa saa 2. Na kiaje tabiri njoo kama soja na upe kidole juu kwa saa 1. Mama tachagua wengi dogo wanu nimesimama mbele yenu kama soja. Posta betela yako pipia yako pipia yako matetemeko yako pipia.
Asante sana, asante sana, asante sana, asante sana.
Download na install app ya Bongo Boxing Safari kupitia Google Play Store. Kisha jisajili kwa kuweka jina na namba ya simu na uhakiki usajili wako. Tayari kwa kuenjoy burudani ya video na habari, ratiba na matokeo ya mapambano mbalimbali ya ngumi.